Siku zote raha ya soka ni mtu wa 12. Siku zote raha ya kabumbu ni mashabiki ambao wanaleta kuchangamka na kuleta hamasa kubwa katika timu zao. Mara huyu anasema hili, mara yule anasema lile, ili mradi tu kuleta matokeo chanya katika timu zao. Leo UBA Kigoma tumetembelewa na shabiki mwanachama wa Simba Sport Club ambaye jina lake ni Hassan Kakayoo almaarufu ni Mzee wa Saluti. Kwa nini wamekuwa wakikuita Mzee wa Saluti? Saluti ilianzia wapi au ilitokea wapi?
Of course. Ujiji Broadcasting Academy Sports leo nadhani itapata exclusive ambayo watu wengi sana walikuwa hawajaipata au hawajaijua. Unaitwa Hassan, kwa nini mzee wa saluti? Sisi huwa tunakuwa tuna majina yetu maalum, lakini huwa kuna majina yale tunasema ya kutafutia tonge la ugali. Ndo maana nimekutajia hapo Baruani Abdallah Muhuza jina lake, lakini jina la utani unasikia kama rada, unajua ni fulani. Baraka Hudson Mpenja, utasikia sauti ya radi, unaona. Kwa hiyo unataka kujua hii mzee wa saluti imetokeaje? Mimi kazi ambazo nilizokuwa nazipenda sana utotoni, wakati hata mwalimu akianza kuuliza una wengine wanataka, mwingine atasema nataka kuwa daktari, mwingine sijui nataka kuwa rubani nini, ila mimi kipao changu mbele zaidi vilikuwa ni vitu viwili. Mimi nataka kuwa mwanamichezo, yani aidha mchezaji, hasa zaidi nilikuwa ni mbebezi mchezaji, na mpira nimecheza, yes, mchezaji. Lakini cha pili ni kazi ya wanajeshi. So, unanielewa hapo? Sawa. Kwa hiyo katika kwenda nikawa nacheza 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 mpira huku nasoma, nikaona sasa ile ndoto yangu ya kuwa mchezaji inakamilika. Lakini mzee wangu, marehemu mzee wangu, Mungu amlaze mahali pema peponi, alikuwa haamini kwanza katika mpira. Yani alikuwa anaona kama mtu anayecheza mpira ni kama anafanya nini, anapoteza muda hivi.
Bisho hivi au anapoteza muda.
Alikuwa ameamini sana kwenye nini, kwenye kusoma. Kwa hiyo nikawa timu za ndondo zile zinakuja kunikodi, tunaenda kucheza ndondo Tegeta kule, nikawa Mabwepande nini. Sasa nikawa ni mtu wa nini, wa mipira mipira sana. Kwa hiyo mzee wangu akasema, bwana ye, kuna shule moja Kigoma, huyu mtoto anakaa humo humo hatoki. Hiyo shule siwezi nikaitaja kutokana na masuala ya kibiashara. Kwa hiyo tukimpeleka huyo mtoto humo, ndoto ya mambo ya mpira atafanya nini? Atabezi kwenye mpira na yani nitabezi kwenye kusoma mpira, nitafanya nini?
Yaani utabezi humo humo.
Nitaachana nao. Kwa hiyo mzee,
Lengo ilikuwa ni kukutoa kwenye masuala ya mipira.
lengo mzee alikuwa anahitaji mimi nisome. Kwa hiyo nikatoka huko nikaja kwenye hiyo shule, na hiyo shule bahati nzuri kwa hapa Kigoma ni bright, inaongoza na inajitahidi sana. Nikasoma mle, na hiyo shule mtu alikuwa hapati uhuru sana wa kufanya nini, wa kutoka nje, yani ni mazingira ya ndani, ni boarding.
Boarding.
Kwa hiyo kwa maana kwamba kucheza mpira utakuwa ni muda mchache sana, na bahati nzuri wakiweka ile siku ya michezo, nikienda kucheza, yani mpira kama baskeli, ukishajua umejua tu. Ndio maana mtu hata awe na miaka 60 ukimpa baskeli anaendesha. Nikawa najitahidi sana, natoka mchezaji bora na yani ile si unajua ile shuleni ile usiniumizie. Basi nikawa nikajipatia umaarufu, sijui zile chai unakuta njoo chukue bwana chai nini, yani nikawa bure yani, nikawa kama brand fulani.
Branding.
Kwa hiyo baada ya hapo tukawa tunatoka ndani tunaenda mechi za mikoani. Nikawa naonyesha. Sasa taarifa zinafika nyumbani, bwana huyu ana kipaji sana cha mpira. Sasa na mzee alikuwa afanye nini? Hataki. Nikimwambia mama, mama anasema bwana ye, actually you can do what on what you think to do, wewe ndio mwenye maamuzi.
Sana.
Kwa hiyo kwa kuna bi mkubwa anasema ni wewe utavoamua, mzee anasema hapana, shule kwanza.
Mzee anaionea uchungu hela.
Basi katika kusoma Baadaye nikawa niko busy sana. Ukifika form 3, form 3 ndio darasa gumu sana.
Mambo ndo yanaanza kuwa mengi kweli.
Yes, katika somo ambalo nilikuwa napenda sana ilikuwa kuna somo linaitwa biology. Na katika biology nikawa ni mtu ambaye najitahidi sana. Kwa hiyo taratibu mpira ukawa unafanya nini? Yaani kubezi, nikawa na sibezi sana kwenye mpira, nikawa na bezi kwenye masomo. Bahati nzuri nikafanikiwa, nikamaliza kidato cha 4, nikatoka kidato cha 4, kidato cha 5. Form 5 nikachaguliwa mkoa mwingine huko, kuna mkoa unaitwa Kagera Biharamulo. Lakini Biharamulo nikasema mazingira huko mimi hapana. Sasa mzee akawa anasema huyu mazingira ya Dar es Salaam sitaki, akija huku atakuja kufanya nini? Kuendelea na mpira. Basi nikatafutiwa tena shule nyingine, nikafanyiwa yani ile nisema kwamba bwana ya shule ambayo huyu yuko nje kabisa ya Dar es Salaam, kwa sababu huku ana cycle kubwa sana ya marafiki zake nini, ni rahisi kutopotoka, alafu huku ndio mwishoni. Na mzee akawa ananiambia bwana malizia tu kidogo, malizia, sina unajua hapa hii bado miaka miwili. Kwa hiyo ilipofika form 5 actually mpira ukawa unafanya nini? Ukawa unapotea. Form 5, form 6, form 6 namaliza, tukaenda kwa mujibu wa sheria unaenda jeshini. Nikaenda jeshini 838 KJ Maramba Tanga. Sasa basi kwa maoni yangu sasa, ule muono wangu, vipaumbele vyangu vilikuwa vingapi? Viwili. Kimoja kilikuwa nini? Mcheza mpira. Nikaona ndoto inafanya nini? Imeshakufa. Ya pili ni nini? Wanajeshi. Nikasema huku si nipo jeshini, basi huku huku. Basi nilivyokuwa pale tumefanya mafunzo. Kuna jeshini uwaga kuna zoezi moja linaitwa uwanja wa range. Uwanja wa range ni kwamba unawekewa target kama mita 100. Mita 100 unafanya nini? Unalenga shabaha, unawekewa target, unapewa risasi tatu, inatakiwa upige pale. Sasa bahati nzuri katika jeshini uwaga kuna makundi mbalimbali, kuna A, B, C, D, E. A ni Alpha, B ni Bravo, C ni Charlie, D ni Danger, E ni Eagle. Kwa hiyo mimi nilikuwa A, Alpha. Katika kombania yetu tunaita kombania, sisi kwenye vikundi tunaita kombania yetu, tulikuwa watu takriban 1000 na katika target ya kulenga vile vibao vile, katika risasi tatu waliopiga risasi tatu zote zilienda kwenye target moja kwa moja, pa pa pa, walikuwa ni wanawake 7, wote wanawake. Ndio maana unaambiwa wanawake katika mfumo wa kulenga shabaha wenyewe wako vizuri, kwa sababu ya kifua chao, ina maana silaha haitoki. Katika waliolenga risasi 2 katika tatu ulizopewa pia walikuwa 7, na katika 7 wanawake walikuwa wawili, wanaume walikuwa 5, na katika hao wanaume 5 na mimi nilikuwepo, nilikawemo humo. Sasa basi katika pale kambini alikuwa anaongoza kambi, alikuwa mtu mmoja kapteni anaitwa Sanga. Akasema wote ambao mliopiga risasi 2 inatakiwa mfanye nini? Kaongeeni na wazazi wenu ili mfanye nini? Mbakie hapa hapa jeshini. Yaani kwamba yale mafunzo yakiisha, si watu wanaenda vyuo nini, nyie inatakiwa mfanye nini? Mbaki. Kwa hiyo nikalenga risasi 2. Kwa hiyo yule kapteni akasema tubaki. Kwa hiyo tukapewa fursa kwenda kuongea na wazazi wetu. Bahati nzuri kuna kumbukumbu moja ambayo kuna mtu anaitwa, bila shaka anaitwa Steve. Sisi tulikuwa tunaita jeshini, mtu ukiwa una chenja sana, ukiwa unaimba sana unaitwa Diamond. Yule Steve naye alikuwemo. Yeye mzazi wake akakubali moja kwa moja. Lakini mimi nikawa na wasiwasi kwa sababu mzee wangu alikuwa ni mtu wa imani sana. Nilivyowasiliana naye nikamwambia, mzee, hapa tukitoka mimi inabidi nibaki huku huku kwa sababu kuna fursa naweza nikaendelea hata huko mbeleni nikapata ajira. Na sio hivyo tu, ni sehemu ambayo mimi naipenda. Sio tu naipenda, kwa nini hata leo hii bado naipenda. Mzee tu kwamba aliniambia, mwanangu, utotoni mimi si ndo nalipa ada? Nikamwambia ndio. Basi mimi nakutaka uende chuo, mimi ndo nitakulipia na mimi ndio nipo responsible kwa kila kitu ambacho Kinachotokea.
Na wewe mzee alikuwa hataki ubaki jeshi.
Of course mzee tena hiyo akufanya nini? Hakutaka yani. Kwa sababu gani? Nikimuuliza mzee kwa sababu gani, anakuambia kwa sababu mzee nimekwambia ni mtu wa imani imani sana.
Kwa dini sana.
Nakwambia bwana kazi hizo bwana. Yani hakupi sababu pase, ila kama anakuchenga.
Kuchenga chenga.
Siku ile bwana tunatoka kambini niliumia sana. Tukawa tunapata fursa mle mle, maanake jeshini kuna vitu vinaitwa kitengo. Yaani ukiwa unacheza mpira kuna kitengo chako. Ukiwa na nini? Sasa mimi nikawa na vitengo viwili. Katika mpira nikawa najichanganya, nikawepo mle mle kwenye kitengo, na kuna somo fulani, kuna zoezi fulani linaitwa gwaride. Gwaride kwa maana kwata. Nikatokea sana kupenda ile like sijui nini. Sasa katika ile gwaride mimi nikawa nafanya nini? Naongoza ile, kama umeshuhudia mchezo ile unakuta heshima toa, sijui pinda kushoto, watu wanapinda, mara mnafanya goose match. Goose match ni ule mguu unaweka juu, saluti piga. Kwa hiyo nikajikuta ile kazi naipenda mle ndani, lakini huku mzee ameshakataa.
Hataki.
Kwa hiyo jina la mzee wa saluti kiufupi lilianzia huko jeshini. Kwa hiyo nilipotoka huko nikachaguliwa chuo kikuu cha Dar es Salaam UDSM. Kwa hiyo UDSM nimesoma miaka mitatu. Baada ya miaka mitatu nikasema kwa kuwa mpira mimi bado naupenda, umeshahama tena kucheza tayari siwezi, mambo kadha wa kadha yameshanipita. Wale ndio cheza nao sasa hivi, Darweshi Saliboko kama unamsikia.
Alikuwaga polisi, sasa hivi yuko KMC.
Sasa hivi yuko KMC, ni mtu ambaye nimecheza naye. Ismail Gambo ambaye yuko KMC alikuwa Azam, nimecheza naye. Kwa hiyo nikasema tumeshatoka vyuoni, ule mifumo ya madesa nini kubanwa banwa, sasa hivi niko solo, yani najitegemea. Sasa hivi
Baba tena ana tena
mzee kwanza lilitokea tu kwamba ajira likawa zimesitishwa. Nikawa naona nikiwa namlaumu nitakuwa kama namkosea kwa sababu yeye kanipambania, kanisomesha nini. Nikasema yawezekana hii haikuwa, manake kuna msemo unasema it seems like every situation you are coming up something are happen to bring you back down. Yani kuna wakati ambao unaelekea kutoboa, lakini kuna kitu fulani tu kinakuja kinakukwamisha.
fulani kwamisha.
Kwa hiyo nikakubaliana na hali hiyo, lakini nikasema katika mpira bado naupenda. Timu yangu Manchester United, timu yangu Simba.
Na mzee wa saluti walikuita watu, ulijiita mwenyewe
Of course mzee wa saluti nilijiita mwenyewe, sio aliniita watu, nilijiita mwenyewe
jeshini?
jeshini, kwa sababu nilikuwa napenda ile katika ile goose match. Hata baada ya kuambia watu pinda kushoto, naambia saluti piga, kakati sio nani yake. Kwa hiyo nini mzee wa saluti. Kwa hiyo ikazoeleka hivyo, lakini haikuzoeleka sana sana. Kwa hiyo nilipomaliza chuoni nikasema ni timu yangu Simba, sasa nipo huru. Zamani nilikuwa nashindwa kwa ajili Simba inacheza huku kwenda nini, lakini sasa hivi na najitegemea mwenyewe, naweza nikashabikia mpira kulingana na jinsi ninavyojua. Lakini kuna nani akasema we mpira hata kuachana na tu kucheza, hata kuzungumza tu, kuachana na ushabiki unaweza sana kuzungumza. Taratibu taratibu taratibu, media media media, jina likaanza kuna.
Lakini lilipoanza kutrend mzee,
Baada ya hapo sasa msimu unaokuja akaja Moses Phiri sasa.
yes.
Aha. Sasa Moses Phiri alipokuja ndio sasa ikawa driving force. Baada ya huku mtandao wa kijamii mzee wa saluti nini nini na Baraka Mpenja, siku Moses Phiri anafunga mechi ya Simba na KMC, nadhani mechi tulitoka 2-2 kama sijakosea. Pale pale.
Alishinda goli 2 Phiri.
Yes, alifunga goli mbili. Tena goli za uwezo. You girl is puppeting. Yani pale pale jina likaanza kusogea. Kwa hiyo Moses Phiri yani amekuwa ni driving force ya mimi kufanya nini? Kusogea. Na yeye si
Mara baada tu ya yeye kushinda, ukaenda kushangilia na wewe ukaonekana na kamera za Azam.
of course. Kwa hiyo ina maana hata nilipokuwa mpirani Nilikuwa tunadumisha ile shangili yangu kubwa ni kupiga saluti. Basi hiyo ndio wanasema dance according to the tune, unacheza kulingana na ngoma inapopiga. Basi ikatembea humo mpaka hivi leo. Kwa hiyo kwa tafsiri fupi, mzee wa saluti haijatokana na Moses Phiri. Watu wanatofautisha sana, bali mzee wa saluti imetokana na scenario yote ambayo nimeyokupa hiyo, ambayo ukitaka sasa una subscribe, una watch Uba Sports ndo utapata story nzima ya mzee wa saluti imetokea wapi. Na naiona fahari ya hivyo kwa sababu kupitia ushabiki, cha kwanza umenikutanisha na watu mbalimbali. Cha pili umenikutanisha na viongozi wakubwa sana wa kiserikali. Cha tatu, maisha yangu ya shughuli zangu ambazo ninazozifanya bila shaka sitoweza kuzitaja kutokana na masuala ya kibiashara, kwa sababu hii ni biashara mjue, na biashara lazima mkae mezani. Yes, labda mheshimiwa mwenyewe kama rada ndo anipe, hey, bwana yeye nakuruhusu lakini kutokana na shughuli zangu zimepelekea hata pale mtandao wangu wa kijamii nikiwa na post kitu fulani wanasema ah, kumbe shughuli zako ni hizi, mpaka watu wanapelekea mpaka kunipa kazi, kunipa oda. Ina maana biashara yangu imetanuka, na katika kutanuka mimi nimebaki ndio naangalia familia. Katika kuangalia familia humo humo nikasema hapana, hii inabidi tena niwe na familia, nioe. Katika kuoa yani uwe mtu kwa maana ya mtu, sio tena uwe yani hapana. Kwa hiyo nikawa hivyo. Kwa hiyo imenisukuma, imenisogeza na ninamshukuru Mungu, na si kwa utashi wangu, pia ni kwa kila mmoja, vyombo vya habari ikiwepo UBA. Kwa hiyo nawashukuru sana. Kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu.
Na mtazamaji wa Uba Kigoma, hii ilikuwa ni Uba Sport na nilikuwa na mwanachama mshabiki wa Simba Sport Club Hassan Kakayo almaarufu Mzee wa Saluti. Nilikuwa naye tumezungumza juu ya kombe la shirikisho barani Afrika. Hata hivyo tukazungumza na ligi kuu nchini Tanzania, Simba wako wapi? Na hata hivyo tumezungumza na historia yake ya jina la Mzee wa Saluti imetokea wapi hasa, ameweza kueleza kwa undani zaidi. Usikose kutufuatilia na kusubscribe YouTube channel yetu, tunapatikana kama Uba Kigoma. Mpaka kufikia hapo sina la ziada. Ni mimi Rabia Mzaha wa Uba Sport.
Ujiji Broadcasting Academy, excellence is our signature.